Hata waliangalia, wananunua kwa jirani yako, wanapangana foleni, kwako hakuna hata mtu mmoja, kwa sababu ya kukosa kibali. Sisi ni watoto wa Mungu. Musa alipokuwa anachunga kondoo wa Yetro nyikani, ghafla akaona kijiti kinaungua lakini hakiteketei. Akasema nitageuka nipate kuona maono haya. Wakati anageuka, Bwana anamwambia usisogee mahali hapa, maana mahali hapa ni patakatifu. Hapo ulipokaribia ni patakatifu. Bwana akamwambia vua viatu. Kwenye Kutoka 3 mstari wa 4 hadi wa 5, vua viatu. Huwezi ukaingia hapa patakatifu. Mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hapa ulipo ni patakatifu. Vua viatu Musa. Sijui una viatu gani ulivyovivaa na unataka kukaribia mbele za Bwana ili upate kibali kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, watoto wapate kibali shuleni, wanapoomba mikopo, yuko chuo kikuu apate mkopo. Kwa nini wengine wanakosa, wewe unapata? Kuna kibali. Lakini hebu angalia mtoto wako amekosa kibali, amenyimwa mkopo. Mwenzako anauza chapati hizo hizo, wewe umeongeza na mayai, umeweka kila kitu, lakini bado havinunuliwi. Biashara yako imekosa kibali. Kuna viatu gani umevaa? Je, ni kutokutii? Je, ni kiburi? Maana inaondoa kibali. Unaweza ukajifanya na kujifariji ukasema, kwani mchungaji anajua, kwani fulani anajua. Bwana anajua, atoe kibali. Bwana alimuona kabisa Samsoni, dhambi alifanya akakosa kibali, akavuliwa nguo. Samsoni yule yule aliyepiga maelfu, huyo huyo alitobolewa macho, huyo huyo alicheza mbele ya madhabahu ya Baali, alikuwa kinyume na Baali, ghafla anacheza kwenye madhabahu ya Baali. Kwa nini? Dhambi imeondoa kibali. Dhambi imeondoa kibali. Dhambi imeondoa kibali. Mfalme Nebukadneza kiburi, akasema ni mimi. Mungu akamshusha chini, akampa roho ya mnyama, akaenda porini, akala majani kama ng'ombe. Hajaona bafu miaka 7. Bafu yake ni mpaka mvua inyeshe, mvua ya masika, mvua ya vuli. Kucha zikawa ndefu kama tai, nywele zikawa ndefu kama za simba. Yule ambaye alikuwa kwenye nyumba ya fahari, Mungu amemshusha kwa kiburi. Kuna vitu tumefanya, ndio maana maisha yetu yameshushwa. Leo atoaye kibali yupo katikati yetu. Maana kibali kinatoa nafasi. Nafasi zile ambazo zimerudishwa, zimeondolewa, tukarudishwa kwenye nafasi hizo. Bwana akaturudisha kwenye hizo nafasi. Yesu akaturudisha kwenye hizo nafasi. Hebu hivi viatu ambao tumevivaa tuvivue, ili tunapokaribia madhabahuni pa Bwana, Bwana aachilie sasa kibali, tupate nafasi kwenye biashara, tupate nafasi kwenye maisha, kwenye kila eneo ambao, kwenye kila sekta na kila, Mungu akupe nafasi. Yusufu alipewa nafasi akawa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni. Mungu akupe nafasi pale Kariakoo, tena kwenye ule mlango wa biashara kubwa, Bwana akafungue mlango, kibali cha Yesu. Oh, lakini kinachozuia ni viatu. Je, umevaa viatu vipi? Virefu sana? Je, umevaa viatu vipi? Wewe unavijua. Hebu tukamwombe Bwana rehema. Hebu tukamwone Bwana Mungu wa huruma. Yesu atusamee kama chochote ambacho unakijua. Mwambie Yesu ni rehemu. Mwambie Bwana nihurumie. Naomba unisafishe. Nimekuja mbele zako Bwana. Baba, naona aibu ya uso, hata kukuangalia juu naogopa. Musa alipoona ule uwepo akafunika uso, aliogopa. Raborika. Oh Yesu, Yesu, nimepungua, nimeanguka mbele za Bwana, anguka mbele za Kristo, amejaa rehema.
Bartolomayo alianguka akasema, mwana wa Daudi nirehemu. Mwambie Bwana akurehemu. Mwambie Yesu akurehemu. Vua hivyo viatu, vua hivyo viatu, vua hivyo viatu, vua hivyo viatu, vua hivyo viatu. Damu ya Yesu ipo katikati yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipo. Damu ya Yesu iliyomsafisha Daudi kwa dhambi ya uzinzi. Bwana alimwambia, nimekuondolea uovu wako. Bwana akaondoa uovu katikati yetu. Bwana akaondoa uovu katikati yetu. Yesu nisafishe. Hebu fungua kinywa chako. Nimekukosea, nimepungua, naona aibu ya uso. Unachunguza mioyo na viuno, Mungu. Kiburi changu kimeniondolea kibali. Kristo, kiburi changu kimeniondolea kibali. Kiburi, kutokutii neno lako Bwana. Yusufu alitii mafundisho aliyofundishwa na mchungaji wake Yakobo. Yale mafundisho alimjenga mpaka akawa mzee. Yupo kwenye shimo, Yusufu amenyamaza. Yupo kwenye hatua za kwenda Misri, anatembea na minyororo miguuni, Yusufu amenyamaza. Ameingia kwa Potifa kama mfungwa asiyelipwa, Yusufu amenyamaza. Amesingiziwa ni mbakaji, kumbe hajabaka, bali amesingiziwa. Taarifa zote, mawakili wamesimama, bado Yusufu anaonekana ni mbakaji, lakini Mungu anajua Yusufu hakubaka, bado Yusufu amesimama. Oh, akapata kibali. Baba, uliyemwambia mtumishi wako Musa alipokuwa jangwani pale kwenye mlima Sinai aseme na watu ya kwamba awatakase, awaambie wafue mavazi yao. Siku ya tatu Mungu anataka kushuka na kuzungumza nao. Najua Mungu anataka kuzungumza na sisi, maana Musa alipowatakasa wakafua mavazi yao, ulishuka Bwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimepungua, nimepungua, nimepungua Yesu. Wewe unanijua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Unasema kwenye neno lako la Yeremia, mawazo mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Na umesema kwenye Mathayo, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Naomba unisafishe moyo wangu. Nataka nikuone leo, nikuone kwenye maisha yangu. Yesu, nisafishe kwa maji na kwa neno lako. Neno lako linatakasa, linasafisha. Ondoa kila na uovu kwenye maisha yangu. Nisafishe Bwana. Leo naanza upya, naanza upya, naanza upya. Bwana Yesu, na unisaidie, unisaidie, unisaidie. Asante Yesu kunirehemu, kunihurumia. Asante Yesu kuwarehemu watoto wangu, kurehemu kanisa lako, kwa jina la Yesu. Amen. Ukiwa umenyamaza, omba kibali cha kimungu katika kila utakachokigusa, kila utakachokigusa, kila utakachokigusa. Mwambie Bwana aliyesema atabariki kazi ya mikono yako, kila unachokigusa Mungu akipe kibali, akupe kibali. Kila unachokigusa kibarikiwe. Kila unachokigusa Bwana akibariki. Bwana akupe kibali, mikono yako kila unachogusa kibarikiwe. Omba kibali cha Mungu unapotoka na kuingia, wema wake utembee na wewe. Wema wako wafunike watoto wako. Unapotoka Bwana akufunike unapotoka na kuingia, akufunike kwenye huduma. Wema wake ufunuliwe kwenye huduma. Kibali shuleni juu ya watoto wako. Kibali, kibali, kibali iwe juu yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba mfalme kibali cha kimungu katika kila nitakachokigusa. Kila nitakachokigusa. Hebu fungua kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba kibali cha kimungu katika kila nitakachokigusa. Bwana ukibariki. Bariki kazi ya mikono yangu. Bariki watoto wangu. Bariki huduma ulionipa. Bariki tumbo langu la uzazi. Yesu Kristo, naomba kibali cha kimungu katika kila nitakachokigusa. Omba sasa, mwambie Bwana akupe kibali. Kibali. Kibali Yesu. Kibali kinafungua mlango wa kupewa na kupata nafasi. Nafasi kwenye biashara, nafasi kwenye ndoa. Bwana, kila nitakachokigusa, Bwana kipate kibali. Kibali kwenye huduma, kibali juu ya watoto wangu Kristo. Yesu, kibali, kibali, kibali. Naomba Kristo, maana umesema kibali kinatoa nafasi. Nafasi ya baraka, nafasi ya kuinuliwa, nafasi ya afya, nafasi ya ushindi kwa jina la Yesu. Naomba Kristo uliyesema Bwana, kila nitakachokigusa utakibariki. Naomba kibali nitakachokigusa kibarikiwe. Bwana, kibali juu ya watoto wangu, kibali juu ya ndoa yangu, kibali Bwana na wema wako napotoka na kuingia. Wema wako uende pamoja nami. Wema wako uwe pamoja nami. Wema wako wafunika watoto wangu. Wema wako ulifunika kanisa lako. Kibali, kibali, kibali Bwana uliyempa mtumishi wako Yusufu. Bwana, achilia kibali katika kusanyiko hili kwa jina la Yesu Kristo. Kibali uliyemimina kwa mtumishi wako Mungu Daniel aliyekuwa mwaminifu, Bwana leta kibali katika watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa kila kinachoondoa kibali, tunakataa kiburi, tunakataa roho kutokutii, tunakataa kiu na njaa ya dhambi, tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani mjaribu, huna nafasi ya watoto wa Mungu. Hivi ni vinga vya moto vilivyotolewa kwenye moto. Bwana wa majeshi, ni kazi ya mikono ya Bwana. Watoto wa Mungu wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Natamka kibali juu ya watoto wa Mungu. Kibali, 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 kibali. Hebu shikana wale wawili. Mshike mmoja mkono. Mshike hivi, muombe kibali. Shikana wale wawili. Muombe kibali. Biblia inasema wale wanapopatana na kuomba, Mungu atajibu toka mbinguni. Baba, mikono hiyo ambayo umeshika na watoto wako, natamka kibali juu ya ndoa zao, natamka kibali juu ya afya. Bwana amepita kwa muda mrefu kwenye hilo teso, mpe kibali cha kufunguliwa. Yule mtu amekaa kwenye birika la Siloamu kwa miaka 38, Bwana alipata kibali, ulishuka mbinguni. Bwana akabeba godoro lake, maana amekuwa mzima. Yesu Kristo, kibali Bwana, kibali wanapotoka, kibali wanapoingia, kwa jina la Yesu, na nafasi zikawekwa wazi Bwana, na taji ya uponyaji, taji Bwana ya ulinzi, taji ya kuinuliwa Kristo Yesu. Zawadi sasa ikamiminwe juu ya watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua milango ya zawadi, fungua milango ya uponyaji, fungua milango Bwana ya kazi, fungua milango kwenye biashara za watoto wako Bwana, kibali chako cha kuwainua watoto wako na kuwaketisha na wakuu. Sante Yesu. Omba kibali, usiruhusu huo ukimya wa adui. Omba kibali, muombe jirani yako kibali. Omba kibali, omba kibali, omba kibali, omba kibali.
Usiruhusu uzito. Namuona Bwana anatembea. Omba kibali. Mwombe kibali, watoto wake wapate kibali shuleni, wapate kibali kazini. Omba kibali juu ya uwe mtumishi wa Mungu. Mwombe kibali, mwombe kibali. Ndoa yake iwe na kibali. Mwombe huyo kijana kibali apate mke mwema. Mwombe huyo binti kibali. Kibali, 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 kibali. Kibali chako Mungu, kibali chako. Kibali chako Yesu. Kibali juu ya kanisa lako. Kibali kukaa hapa Kigogo, kibali Dar es Salaam, kibali Tanzania, kibali nje ya mipaka ya Tanzania. Kibali Bwana. Kibali, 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 kibali. Asante kwa kibali. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Oh, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Oh, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwapo. Bwana, Bwana wangu, tena Mungu, ndilo lake jina. Hataacha roho yangu wala kunikana. Oh, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Nyosha mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, Yakobo alibarikiwa na Isaka alipopika chakula kitamu kizuri, pata kibali akabarikiwa. Mikono ya Mungu imeinuliwa Kristo, kaipake mafuta ya baraka, kapate kibali, kila anachokigusa e Mungu kikabarikiwe. Uzao watoto wako Mungu wapate kibali, wafanye kuwa wakuu na wafalme, wamiliki malango ya maadui zao. Watoto wako Bwana wainue, waweke juu wala sio chini. Uwe ukuta na boma ukiwalinda usiku na mchana.
Mungu, wewe ni Mungu uponyaye. Pita Bwana, ponya kila eneo. Maana umesema utapita na kuondoa magonjwa yote katikati yetu. Tamka uzima kwenye afya kuanzia utosini mpaka huyo mguu. Naomba kibali chako mbele ya watoto wako Kristo. Neno hili nimelisema, ukalitimize katikati yetu. Weka ushuhuda, weka wimbo wa sifa kwenye vinywa vya watoto wako. Na kushukuru Kristo, utukufu na heshima na wewe Mungu, kwa jina la Yesu. Amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Yesu. Bwana, nakuja kwako Yesu, nakushukuru. Nimejua umenitende. Oh Bwana, Bwana, nimekuja.
Bwana, nimerudi tena.
Hey.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitenda. Imba Bwana, Bwana Yesu, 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 nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitenda. Imba Bwana, Bwana Yesu, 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 Yesu wangu, wengine sijui, ila mimi nimejua. Haleluya, wewe Bwana, Bwana Yesu, Yesu wangu, Yesu, yeah. Wengine sijui, yeah, nimejua. Haleluya, wewe Bwana, Bwana Yesu, Yesu, wengine sijui, ila mimi nimejua. Tena Bwana Yesu, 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 yeah. Wengine sijui, yeah, nimejua. Imba Bwana, Bwana
Imba kwa sauti. Hebu imba kwa kuchangamka.
Yesu, yeah.
Hebu changamka. Tayari kibali umeipata.
Wengine sijui, yeah, nimejua. Tena Bwana, Bwana Yesu, Yesu, yeah. Wengine sijui, ila mimi nimekuwa, yeah. Wewe Bwana, yeah. Yesu, Yesu, yeah. Wengine sijui, yeah, nimejua. Wewe Bwana, yeah. Yesu, Yesu, yeah. Wengine sijui, nimejua. Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Yesu.
Hey!
Hallelujah. Cheza kwa Yesu. Hallelujah. Yeah. Wamama vigelegele. Hallelujah. Yeah. Wewe Bwana, Bwana Yesu, yeah. Wengine sijui, ila mimi nimejua. Tuna utukufu kwako Bwana na heshima zote, umenitenda mema, yeah. Umenitenda, yeah. Bwana, utukufu ni wako Yesu na heshima zote, umenitenda mema, yeah. Umenitenda, Mema. Shangilie Bwana Yesu, haleluya.
Haleluya, haleluya. Mshangilie tena.